Kitu kimenitokea hapa nchini China leo, niko nasafiri. Nilikuwa nimesave alarm ya saa 10, lakini before saa 10 Mungu amenijalia, nimekuwa nimeamka, nimejiandaa mpaka kutoka. Lakini pia nilikuwa nimeambia wapendwa wangu wanipigie muda before huo, kwa sababu nilikuwa nahofia kuchelewa, kwa sababu tiketi yangu ilikuwa ya mapema, lakini kwa sababu ya hali ya hewa ile tiketi ikabadilishwa tena, yani ikarudishwa nyuma. Kwa hiyo maana yake uwahi mapema zaidi. Nikawa na hofu, nikasema ngoja ni save muda, nikaweka saa 10:30, lakini sasa hivi saa 10:36. Nimeshafika airport, nimesha check tayari na nimeshapata tiketi yangu ili kwa ajili ya kuondoka. Nimeamua kutengeneza video hii kwa sababu ile alarm nilikuwa nimeseti haijalia. Sasa nikawa nasema mbona ile alarm haijalia? Sasa nikasema nisingeamka sasa ingekuwaje? Yaani kama ningetegemea ile alarm maana yake nisingeamka, lakini before ile alarm ifike, yani nimeamka saa 9. Nimeshtuka kama mara tatu hivi, naangalia mbona muda ufiki, mbona muda ufiki. Ikafika saa 9:30 nikaamka, nikaanza kujiandaa, nikaondoka. Sasa hapa nimefika airport, nimesha check in, ndo narudi kuangalia ile alarm ambayo nilikuwa nimeseti. Bwana, nilikuwa nimeseti kumbe pale kwamba kila Jumatatu ile alarm ndio ifanye nini? Iite. Lakini leo ni Jumapili. Umeona? Mungu ni mwema. Nani tiketi yangu ingepotea. Lakini pia kwa kuwa Mungu anatulinda, ameniamsha mapema. Japo pia wapendwa wangu walinipigia nikiwa tayari nimeshaondoka nyumbani, nipo kwenye gari kuelekea airport. Mungu ni mwema, namshukuru Mungu pamoja na my beautiful friends. Unaona? Sasa jamani, dhumuni ya hii video ni kwamba nawakumbusha kama unaenda sehemu fulani umeseti alarm, please kind angalia pale chini kwamba hii alarm ni ya huo muda au sio huo muda, kwa sababu mimi hiyo imenitokea jamani, na nimeona nitengeneze video hii kuwakumbusha na watu wengine, kwa sababu mimi kama Mungu ameniamsha mapema, imekuwa pia ni funzo. Sheshe. Ni funzo pia niwakumbushe na watu wengine, ili msije mkajisahau mkafanya kama mimi ambavyo nimefanya. Actually nilikuwa nimesha nini, nimesahau, kwa sababu kila siku Jumatatu waga naweka mapema ili kuamka kusali na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda ofisini na vitu vingine kama hivyo. Unaona? Yeah.